صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tuko katika kuelezea waja wema, na tumeelezea sifa mbili katika sifa za waja wema. Tukasema ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Sifa ya pili, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hapa kuna malmah. Nini maana malmah? Yani kwa nini Mwenyezi Mungu kuna sifa hapa atazielezea, pengine kuna sifa zitakuja sasa kuonesha wana ibada yao wafanya vipi, wakati gani. Kwa nini mwanzo imetangulizwa alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna? Kwani alaka yangu mimi na ardhi ni kubwa kuliko alaka yangu mimi na Mola? Hii ni sifa yaonesha alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna. Kisha itakuja walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan. Kwani ibada ya Mungu na mimi na muamala wa ardhi ipi muhimu? Ha? Ibada ya alaka yangu mimi na Allah, alaka yangu mimi na ardhi, ipi muhimu? Lakini Mwenyezi Mungu, wewe sema Allah, lakini Mwenyezi Mungu akwambia huwezi kunijua mimi mpaka ujue vile nilivyoviumba mimi na ujue kufanya adabu navyo, ndio utakuwa umefanya adabu na nani? Na mimi. Yoyote yule ambaye kwamba atakuja niabudu mimi, lakini hawezi kuziwekea heshima zile ambazo kwamba mimi nimemwambia wewe kuniabudu mimi nikupitia kuweza kuzitambua vitu kama hivi. Kwanza, vipi utaweza kutembea ardhi? Nini maksudi ya kutembea ardhini? Yamshuna ala al-ardhi, tembea ardhini. Sasa kutembea ardhini kuna alaka gani? La, kuna alaka ya kuwa baina yako wewe na wenzako wanavyotembea ardhini. Je, wewe watembea kwa namna ambavyo kwamba ataka Mwenyezi Mungu? Kwa ina maana yamshuna ala al-ardhi hauna ni kwamba anajua namna ya kuamiliana na wenzao anaotembea nao katika ardhi kama hii. Yoyote atakayekujua namna ya kuishi na wenzake, huyo ndiye ambaye kwamba amechukua sifa ya ibadur rahman. Pili, yoyote ambaye kwamba atakuwa yeye adai kuwa yeye wamwabudu Mwenyezi Mungu sana, lakini akakosea janibu ya kuweza kujua kwenda na wenzake, bado hajaabudu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atutaka sisi tumwabudu yeye kwa kujua namna ya kwenda na viumbe vyake katika ardhi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, inna Allaha kataba alhasanati fi kulli shay. Semaje hadithi? Inna Allaha kataba alihsana fi kulli shay. Yataka ukifanya ihsani kila kitu. Sisi mtu akikuuliza alihsan, ma huwa alihsan, utamjibu anta abudallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu. Sasa Mtume atuambia inna Allaha kataba alihsana, yani ameandika kuabudu alihsana fi kulli shay. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabhtum fa ahsinu aldhibha waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Hata kutinda, sema tinda tinda, kuwa na rahma, kuwa na ihsan. Nini muamala? Muamala, anta ta'budu rabbaka bimuamalatika ma'a makhluqati rabbika. Wewe umetakiwa umwabudu katika mpangilio wa ibada ni kujua kwenda na vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameviumba.
Anaikosea kujua kwenda na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kujua namna ya kumwabudu alomuumba. Ndio kaona imecheleweshwa, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, kisha wala yaznuna wala yaktuluna nafsa baadaye. Lakini mwanzo wewe hakikisha, manake ukishakujua haya mengine ni sahali. Ukishakujua mimi natakiwa niishi vipi na viumbe wenzangu, huwezi kuzini, huwezi kuua. Si umeshajua namna ya kuishi? Yule anayeua kweli amejua namna ya kuishi na wenzake? Kwa nini wewe umuue mwenzako? Nipe ile sababu hasa ya msingi mpaka ikufanye wewe upange umuue mwenzako. Nipe sababu ambayo kwamba akili yangu itakubali kwamba sababu kama hii sawa, uwa yeye. Nipe sababu ya kukufanya wewe mpaka uzini. Nipe sababu ya kukufanya wewe mpaka ule mali ya watu kwa haramu. Sasa haya yote yatakayokuelezwa baadaye, anaikosea hapa kwa mwanzo, alladhina yamshuna ala al-ardhi, vipi na utaweza kutangamana na unaotembea nao? Ukishakujua kutangamana nao na unaotembea nao, khalas, utajua mkubwa atakiwa pewe heshima kiasi gani, mdogo atakarehemewe kiasi gani, mzuri atakauwe karibu naye kiasi gani, mbaya atakauwe mbali naye kiasi gani, mkweli ni vipi utakuwa karibu na yeye, mrongo ni vipi utakuwa mbali na yeye. Lakini leo watu wenda ni wangu si wangu, mwambia alonena angawa mbaya lakini ni wangu, hata kama mbaya madamu ni wangu mimi nitashikana naye, hata mzuri madamu si wangu sitaki naye. Na haya ndio yaliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Musailamatul Kadhab alipokuja kudai kwamba yeye ni mtume, wale watu wa Yamama, watu wa Najdi, walikiambiwa huyo si mtume, akasema huyo ni mrongo, akasema afadhali mrongo wa kwetu kuliko mkweli wa kwenu. Subhanallah. Wali hata kumwamini mtume kwa sababu huyu si wetu, hata toka wao Maka, sisi tuko toka Najdi huko. Sasa afadhali mrongo lakini atoka kwetu kuliko mkweli maadamu si wa kwetu. Mungu hataki namna hiyo. Mungu atakiwa tuwe na wakweli, tusiangalie atoka wapi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu khalas. Madamu ni mkweli wewe kuwa na yeye, kwa sababu wewe atakiwa wewe uwe mkweli, na huwezi kuwa wewe ni mkweli ikiwa huketi na wakweli. Sasa ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza kitu cha kwanza. Hizi hazikuja hizi aya ashwaia kwamba mwanzo imekuja aya hii kisha ikaja hii, ila kwamba kuna ahamia fulani, hili lililotangulizwa lina umuhimu katika jamii. Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Baadaye wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Utaona uko pale pale, kwa sababu wewe ukitembea ujue utapambana na watu wenye tabia hii, watu ambao kwamba ni aljahiluna. Lakini ni nini makusudio ya mjinga? Je, ujinga katika lugha huambiwa ni adamu maarifati bishei, ni kutokijua kitu. Mtu kama hakijui kitu chochote huambiwa huyu ni mjinga katika jambo fulani, huyu ni mjinga katika wewe bwana wajua kupeleka gari, kumbe wewe ni mjinga wewe, ujue huko Mombasa hii hata magari hujui kupeleka. Lakini ule ujinga una stage. Kuna ujinga watu wa hesabu ni ujinga mbaya, lakini kuna ujinga ambao kwamba hakika ndio ujinga mbaya. Na hakuna ujinga mbaya kama ujinga wewe kutomjua Mola wako mwanzo, kwa sababu hakuna jambo ila la kuonesha kwamba kuna Mungu juu ya jambo kama hili. Hakuna. Yule mwanamke mmoja aliambiwa, watu walikuwa ndiani, kuna bwana yuwapita watu humpisha. Kuna mwanamke akawa hata habari hana. Kuna mmoja akamwambia, watu wote hutoa ndia, wewe hutoi ndia. Asema kwani kuna nini? Asema huyo anayekuja nyuma ndio mwanachuoni mkubwa. Akamwambia amefanya nini? Asema ameandika dalili alfu za kuonesha kwamba Mungu yuko. Asema hangeandika dalili alfu ila kwa yeye ana shaka alfu. Hela Mungu hitaji dalili. Hakuzitoa dalili alfu ya kuonesha dalili ya kwanza ni hii kuonesha Mungu huko, dalili ila kwamba yeye ana shaka alfu. Zile shaka ndo zikamfanya atafute dalili.
Kuiondosha ile shaka, lakini Mungu hahitaji dalili. Wa fi kulli shay'in tadullu ala annahu huwa alwahid, kila kitu kikitazama cha kuonesha kwamba kuna Mungu. Sasa ujinga mkubwa ni mtu mwanzo kutokuwa hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili ni ujinga wa kutojua mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewekea waja wake ya thawabu na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewekea watu ya madhambi. Tatu ni ujinga wa kutojua ma hiya haqiqatu dunia. Dunia haswa ni kitu gani? Na dunia ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha sisi wanaume akatuambia ittaqu dunya wattaqun nisa. Sasa mwanamke tumjua, lakini hiyo dunia uiogope ni ipi? Gari, nyumba, factory, kazi, watoto, wake, marafiki. Dunia haswa ni nini? Kullu ma ashghalaka anillahi fahiya dunia. Chochote kitakuwa ni sababu ya kushughulisha wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoweza kufanya ibada itakiwavyo, hiyo ndio dunia. Ikiwa wewe wakosa sala jamaa kwa ajili ya simu, dunia yako ni simu. Na ule hata dunia hana. La, dunia si kitu maalumu. Dunia ni chochote ambacho kwamba kitakuwa sababu ya kushughulisha wewe an dhikrillah. Basi ile yenye kutajwa huwa ni aghlabu. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum. Mara nyingi zilikuwa ni hizo amwal aulad, innama amwalukum wa auladukum fitnatun fahdharuhum. Ona, mara nyingi, lakini haikustrict kwamba hakuna linalomshughulisha mtu ila mali. Kuna watu hawana mali na hawana nafasi ya kufanya ibada, kwa hiyo hana dunia huyo, hana dunia. Fattaqu dunya wattaqu nisa. Sasa kuijua dunia, dunia ni chochote. Nguo yako waweza kuwa ni dunia, gari yako waweza kuwa ni dunia, nyumba yako waweza kuwa dunia, maskani yako waweza kuwa ni dunia, kazi yako waweza kuwa ni dunia. Chochote ambacho kwamba kitakushughulisha an dhikrillah, hiyo ndiyo dunia kwako wewe. Dunia si utajiri. Kwa hiyo dunia ni kitu kitakachokushughulisha ikikakuweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuitambua dunia ni ujinga. Asoitambua dunia huyu ndiye mjinga mbaya. Saa ingine yaweza ukaonekana wewe ni mjinga mbaya na kawa si mjinga mbaya. Manake kama kiswa bwana, kiswa kimoja, watu walikuwa wasafiri kwenye mashua, wanasafiri kwenye jahazi, basi wenda kautia story na ule kapteni nahodha, ndio mwaita kapteni, ndio kwenye meli aitwa nani? Ha? Kapteni. Haya, si haba mmepata. Nahodha, sisi muita nahodha. Ule sasa ule nahodha alikuwa siku hiyo kwa bahati nzuri amebeba kuna na kinasi, yani mashekhe ndani. Wale mashekhe kawauliza, mwambia ule kapteni, kapteni, wewe hukusoma madrasa na sisi? Ah, nalisoma lakini katoka kijana mimi kashikilia bahari. Oh, ulisoma na hao? Kapteni mwambia, nusu ya maisha yako umeyapoteza na hao muhimu. Mwingine akamuuliza, umesoma balagha? Ah, nusu ya mwambia nusu ya nahau, nusu ya balagha, unaisha basi mimi sina maisha. Sasa wale wanazuoni kahuelezea na faida ya nahau, faida ya balagha, huelezea faida za elimu. Dharuba ikaanza sasa, dharuba, mawimbi kweli kweli. Kapteni wauliza, mashekh, mwai wako wea? Ah, nyinyi mmekosa maisha haswa. Mtaziona nahau na balagha sasa. Ngoja. Si mimi nyiona mimi mmekosa nahau na balagha, mmekosa nusu ya maisha, nyinyi ndio mmekuisha maisha yenu sasa. Sasa yeye mtazamo wake ameona kwamba madamu mimi najua kuoga kwamba mimi ninayo maisha, lakini hata kama wajua kuoga ndio maana hutokufa, pengine hutokufa leo kuzama. Na yashatokea Kukazama wakafa makapteni wasoyua wakaokoka. Subhanallah. Mimi nawaiwa watu wakati nilipozama Tawakal 6, makapteni walikufa mwanzo, wao wakafika mpaka kwenye jabali. Hata mmoja alihifadhi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, na yeye alikuwa haiyui kwa kuona wendani wake namna wanavyoikariri rai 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 mpaka akaipata. Aliona hapa mtashikilia mimi. Wakafika bandarini, kapteni akaata mwenyewe kwa kuchoka, alikuwa ameshika ubao, kapteni akaata ule, akamwona ule ndao. Hata kuna bwana mmoja miskini naye Allah yarhamu, alimuomba Mwenyezi Mungu dua, akamwambia ya Rabbi, nakuomba kwa majina yako matukufu, wewe tena ukiwa kwenye shida utakumbuka kila jambo, nipe uhai tu mpaka nyumbani, nikifika nyumbani nife, ngalau nsiliwe na papa, watu wangu wanipate. Maanake asema tulikiwaona papa namna hii wanavyozunguka, wengine akija akiwatukua. Mwenyezi Mungu kweli akamuokoa. Sasa ile akifika nyumbani akakumbuka ile dua aloiomba, presha ikapanda kwamba yeye hufa sasa. Katukuliwa akapelekwa hospitali, hana fahamu, kapigwa madawa, akateremshwa presha. Akirudishwa nyumbani, akiona niko nyumbani, akakumbuka presha ikapanda, akarudishwa tena hospitali. Sasa daktari alipoteremka ikabidi sasa asomwe huyu, na kipi kimfanyacho? Akaulizwa, wewe hebu tuelezee tarehe yake. Sasa ndio akasema, mimi nilipokuwa baharini nilimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niokoe hapa baharini mpaka nsikilie, nikifika mlangoni nyumbani. Likuumizalo wewe ni ile nyumba kuingia, mpeke ni kwingine huyo. Shahid kwamba saa ingine wewe waweza kuona kutojua hili ndio mimi sikujua maisha yangu, lakini kumbe kuna jambo ambalo kwamba ni muhimu, usipolijua hakikatan wewe wastahiki kuitwa nani? Mjinga. Wama aktharuhum, leo wako wengi sana watu hawajui namna ya kujitahirisha, hawajui namna ya kuswali, hawajui namna ya kutayamamu, hawajui namna ya kutoa zaka, hawajui namna ya kufunga, hawajui namna ya hija, hawajui ibada nyingi, hawazijui, hawajui hata mambo ambayo kwamba hayatakiwi kwa Mola wao ni yapi, hawajui, wao hujifanyia tu. Na pengine mtu ajiite kwamba mimi ni profesa fulani. Yoyote ambaye kwamba hana elimu katika maarifa ya kumjua Mola wake, huyo hajistahiki kuita na elimu. Elimu ya hakika ni elimu ambayo kwamba fa'lam annahu khalas, kitu cha kwanza fa'lam, jua. Utajua vipi bila kusoma? Kisha ndio wastaghfir li dhambik, lakini mwanzo mjue. Kwa hiyo asiyemjua Mola wake hoyo astahiki kuitwa. Sijaambia jamani tuitane ni wajinga. Yaani wewe jihesabu kwamba wastahiki kuitwa nani? Mjinga, ikiwa wewe hujamjua Mola wako kwa namna atakiwavyo wewe umjue Mola wako. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki watu wawe wajinga. Na ndio kaona kitu cha kwanza tuliambiwa soma. Maana soma kwamba usiwe mjinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki, hakupanga watu kwamba kuna mpangilio aliopangilia Mwenyezi Mungu, hichi ni kitengo sasa katika waja fulani sisi tunataka wewe wajinga. La, tuliambiwa ikra sote someni, manake someni mutoke kwenye ujinga. Kwa hiyo mmoja katika sifa za waja wema, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sasa huwezi wewe wajinga wakizungumza na wewe uwe ile raddul fi'li, feedback yako wewe ni kusema salam ile ikiwa wewe si mjinga. Sasa mambo ikiwa ye mjinga amekufanyia ujinga wewe, na wewe mwenyewe ni nani? Ni mjinga. Kazi ipo hapo. Kazi sasa hapo, manake yule ni mjinga na wewe ni mjinga, na nyote wawili hakuna atakayekubali kama mmoja wenu ni nani. Kazi ipo. Sasa namna kuamiliana, ya kwanza kaifa tamshi fil ardhi, ya pili kaifa tatakhatab ma'a man la ya'rifu at-takhatubu bainahu wa baina akhihi.
Vipi utaweza kuzungumza, kuamiliana katika mazungumzo na mtu ambaye kwamba hajui muamala wa mazungumzo? Kuna watu hata salamu alaikum basi salimia namna hiyo, alikuwa nataka nikusalimie hiyo. Yaani wewe ukimsalimia au ukimjibu bwana, kama hutaki usinijibu bwana, salamu alaikum salam. Bwana mimi kusalimia bwana, wewe unijibu namna hiyo, kama hutaki kunijibu na kama hutaki nikusalimia na la haula wala quwwata illa billah, si haba amekujibu. Yaani salamu kwake mbala na wa alaikum salam kwake pia mbala, sijui alikuwa anataka umwambie nini. Na ndio kaona kule jana tumesoma ile ya salamun alaikum la nabtaghil, lakini usimwambie haya bana wa alaikum salam, nitakuzungumza na wajinga. Hey, utazidi kuleta balaa. Kwa hiyo sifa ya kwanza tumeanza muamala na watu. Sifa ya pili muamala na watu. Ehe, tuje wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sifa ya tatu walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Tabit. Walladhina yabituna, mara nyingi wenye utulivu namna hini, wakujua namna ya kwenda na Mola wao, wakujua namna ya kuzungumza na wenzao. Mara nyingi wakiwa nyumbani sasa hutaka nafasi ya kuweza kuamiliana na nani? Mola wao, kwa sababu haki ya mja ashaifanya baina yake na mwenzake. Sasa ajua kwamba mimi kama nilivyofanya hii ni haki baina yangu mimi na waja wa Mungu, sasa kuna haki yangu mimi baina yangu mimi na baina nani? Mola wangu. Ndio hawa sasa akiingia usiku, akiingia nyumbani, yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Nde ibada yake akiwa nje ni ibada vipi atamwabudu Mola wake kwa kuamiliana na wenzake. Ibada yake akiwa ndani ni vipi mimi nitakuwa sasa ni mja wa kufanya ibada baina yangu mimi na Mola tu. Lakini wewe ukiwa juu nje hukujua namna ya kuamiliana na watu, pale ukiingia ndani sasa shughuli hukutukua yale watu, yule amenifanyia kadhaa, yule amenifanyia kadhaa, yule ilikuwa anipe kadhaa. Wewe nje uko na watu na ndani uko chembecho wenye kusema nje uko kazini na ndani uko kazini. La, nje mimi niko kazini mimi na watu, nikiwa ndani sasa mimi na Mola wangu. Kwa sababu ya watu nishamalizana nayo. Kwa umemalizana nayo vipi? Umeamiliana na wao kwa namna itakiwavyo, hawakushughulishi ukaenda nyumbani, hakukubakia katika kitu chako, labda fulani kama nilivyomjibu vile hakufurahia, ya Rab niridhishie na mimi. Wapitia sasa kumridhisha kupitia kwa nani? Kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina yabituna, almabit. Mabiti ni kilima cha Kiarabu kutokamana na bata. Bata si kulala. Bata katika lugha ya Kiarabu ni kufanya jambo usiku. Jambo lolote ukilifanya usiku katika lugha ya Kiarabu huambiwa bata yafal kadhaa. Na ndio kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea kullu ainin bakiyatun yawm alqiyama, kwamba kila jicho litakujalia siku ya Kiyama. Maadamu wewe una jicho laona, Mtume asema jicho hilo litakuja kulia kwa ubovu wa yale uyatazamayo. Illa ainun ghadhat an maharimillah, jicho la kwanza halitolia ni jicho lilikifunga likiona mambo ambayo kwamba Mungu hayataki, lilikifunga lile jicho. Na hapa na nukta nataka niitanabahishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuhutubu sisi katika jambo ambalo kwamba lina umuhimu, kisha asitosheke kwamba wanawake ni katika sisi, akawahutubu wana wao, wasije wakasema hiyo ya wanaume tu. Ukiona amri yoyote au makatazo yoyote yametajwa both side, jua ni hatari. Na ukiona maamrisho yoyote yametajwa both side, ujue ni muhimu. Mwenyezi Mungu akisema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, kwamba ni muhimu kuwe kuna watajaji Mwenyezi Mungu wa kiume, ni muhimu kuwe kuna watajaji Mwenyezi Mungu wa aina gani? Lakini aya nyingi za walmustaghfirina bil ashar, wenye kutaka msamaha usiku, hakuna wa kike, kumetajwa mmoja tu.
Fasabbih bihamdi rabbika wa kum, hakuna upande wa kike. Lakini ilipokuja dhikri in general ni muhimu. Sasa kuna jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja akamwambia qul lilmu'minina yaghullu min absarihim, wa wanaume wafunge mato yao kuangalia watu gani? Kuangalia watu gani? Wanawake. Au kuangalia na sisi kwa sisi? Ingekuwa kazi. Kwa hiyo sisi tumeamrishwa tufunge mato tusiangalie wanawake. Kisha Mwenyezi Mungu akasema tena waqul lil mu'minati yaghlulna min absarihinna, na waambie wanawake wafunge macho kuangalia nani? Kuangalia nani? Wanaume. Leo utaingia nyumbani wewe, wanawake waangalia album la harusi. Le album picha za wanawake, tumwambie mke wangu hela nipa. Wanawake wa watu hawa. Lakini wewe utakuja na album la wanaume, mume wako ambaye hebu niangalie. Wewe uliambiwa na nani ruhusa wewe uangalie wanaume? Mimi nimetaka kuangalia, ameniambia wake za watu. Na wewe kwa nini kuangalia waume za watu? Kwa sababu lililoamrishwa mimi ndilo liloamrishwa. Mimi nimeambiwa mfunge mato usiangalie wanawake, na wewe umeambiwa funga mato usiangalie. Kwa nini kawa wanawake wafaa kutuangalia sisi, sisi tuko hatufai? Nani aloiweka hii? Ni nani aloweka hukumu ya kuwa wewe waweza kwenda kuangalia, waweza kwenda harusi ya wanawake ukaangalia? Ha? Mbona wao huya kwenye kirumbizi? Nani alioambiwa wae? Aya gani? Hadithi gani? Aya yasema nyinyi wanaume fungeni mato msitazame nani? Jamani, mko na mimi? Jibuni basi. Wasikia wanawake, nyinyi sisi wanaume, siambie nyinyi kama mimi mwenyewe sisi wanaume, kiwa mimi ndo wa kwanza. Sisi wanaume tumeambiwa tufunge mato tusiangalie nani? Wanawake. Na wao wameambiwa wafunge mato wasiwatazame nani? Wanaume. Sisi mbona wao tutazama? Makosa. Kama mimi siruhusiwi kuangalia album lina picha za wanawake, na yeye haruhusiwi kuangalia album lina picha za wanaume. Leo mimi nikifungua channel wanawake tu utasikia mume wangu mambo gani hayo wewe angalia wanawake tu, tena wako bichi. Lakini yeye akifungua channel wanaume tu wako bichi, itakuwa mume hakuna mume asemao. Kama mimi sifai kuangalia wale na yeye hafai kuangalia. Lakini ujinga tulonao ni sisi. Samahani wanaume wengine, kiwa we humo mimi nimo, na kiwa mwingine yuko kama mimi sawa, akubali. Lakini ikiwa mimi sifai kukaa kuangalia TV wanawake wanawake, na mke wangu hafai kuangalia TV akaangalia wanaume wanaume. Lakini leo asaidi mila na ada na dasturi iliyoenea, we angalia nikupe nini moja. Tukiwa na harusi sisi wanaume holini, atakaye kukishika kadi mlangoni ni nani? Mwanamume, mwanamke? Kwa nini ikiwa mwanawake akiwa mwanamume? Mbona sisi hatuwekee mwanamke akashika kadi? Hatuneni ati wao ati tena watu wengine utazashere dini, ati usema au ukiweka mwanamke atawapitisha pitisha. Na sisi ni nani? Ukiweka mwanamume atafanya nini? Apitisha pitisha. Tuwekeni mwanamke. Mbona hatuwekewi mwanamke? Kwa nini sisi wanaume tuwekewe mwanamume na wanawake pia wawekewe wanaume? Lakini ni kuwa sisi ambao waume wake zetu enda harusini hatuwaambii ukenda harusini aliyoko mlangoni ni mwanamume, on the spot fanya nini? Rudi. Na usiporudi madhambi ni yako, mimi simo, kwa sababu mimi sitojua huko, lakini wallahi nitakwenda kukushtaki wewe kwa Mungu kwa sababu mimi nilikwambia. Lakini hatuna neno, asi mwanamume yuapokea kadi tu. Mbona wewe huwekei mwanamke akapokea kadi tu?
Kila mmoja, wallahi sisi wanaume tungekuwa tuna zimamu ya kisawasawa. Unajua sisi ghera yetu ni kidogo sana, wanawake hutushinda kwa ghera. Mwanamke akikuona utazama wanaume, waweza kuingia na mwanamke hoteli, akiona wanawake wengi akwambia, ah, mume wangu hapa si pazuri, twende kwingine. Sikuwa si pazuri, hatari hapa, utanyakuliwa. Lakini wewe waweza kumtukua mke wako ukalipeleka mahala mifahali tele, usimwambie hapa si pazuri. Na yeye pia aweza kuona, akaona kibaba kile kana angalia mume alivyokaa, amekaa makini yule. Wajua kama sisi twavutiwa na wanawake na wao huvutiwa na nani? Ndio tukaambiwa tufunge mato. Sasa wewe umpeke mwanamke mahala wanaume tele kweli kisha utakahoma na utamwambia mke wako tembea kwa kufunga mato? Na ndio kaona kuna sehemu mahala mpa wanawake tu, na si miji ya Kiislamu, kwa sababu wamejua hatari ya mwanamke akiingia mahala kuna mwanamume, hatari ya mwanamume akiingia mahala kuna mwanamke. Lakini leo sisi la, hatuna masala kama hayo. Kwa hiyo ukiwa wewe utayatekeleza baina yako wewe na baina ya waja nje kisawa sawa, ukiingia nyumbani utaambiwa utataka kuyatekeleza ya Mungu. Kuyatekeleza ya Mungu ni alladhina yabituna, mabiti si kulala. Na istishhadi ni hii ni hadithi ambayo kwamba tuko ndani yake kuelezea. Jito la kwanza litakalokulia ni halitolia, halitolia, mato yote yatalia ila mawili. Ya kwanza ainun ghadhat an maharimillah, jito liliona jambo la haramu likafunga, na ikifunga ndo ufunge, usifungue. Kuna wengine tufungua kwa mbali, usiteze shere. Na jito la pili wa ainun batat tahrusu fi sabilillah. Sasa kama bata nkulala, mtu hulala kukesha, hulala mato. Mtu hulala kukesha, hulala mato. Mtu hukesha mato, hukesha kulala, hukesha mato. Sasa jito lilokesha kwa kulinda. Hata kuna bwana mmoja siku moja alikuja kwa mlinzi, alikuwa hulinda usiku. Siku hiyo mwenyewe akaja kwa mfalme zishindo, mfalme, naota ndoto nzuri. Mfalme akamuuliza, he, unaota nini? Naota peponi umeingia wewe na mamako na babako na mke wako. Mfalme akamwambia huna kazi. Ah! Kwa nini wanidhulumu? Akamwambia hungeota ila na wewe kazi yako nini? Kulinda. Kuna mtu huota naye huko mato? Aotao wamefanya nini? Sasa wewe ulipata iye kuniota mimi na wewe kazi yako nkulinda. Ulipata hiyo kaniota mimi, maana yake ulifanya nini? Huna kazi. Miskini alikuya ni kuikurubisha, aliona atapewa hagalla. Kumbe ndo akaambiwa huna kazi tena we, kuanzia leo hapa huna kazi. We kama mmekutukua ulinde, wewe kazi yako huya hapa ukafanya nini? Ukalala. Kwa hiyo jito la pili ni lile jito linalolinda. Shahidi katika hii wa ainun batat, jito limekesha. Kwa hiyo mabiti ni kufanya jambo usiku. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walladhina yabituna, sio wale walalao, aa. Yaani usiku kazi yao hufanya nini? Yabituna lirabbihim, hufanya kazi kumfanyia Mola wao, na wewe humfanyii Mola wako. Subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu kwamba ni Mwenyezi Mungu. Tajiri yoyote akikupa kazi hukwambia bwana, sikiliza, ukifanya bwana kwa faida yako wewe. Sasa mimi nitukue abiria hapa paka Nairobi, au mimi nikulete niatukue mafuta yako hapa paka Nairobi, au mimi nifungue ofisi yako kuanzia saa 1 mpaka saa 12. Kisha naambia kwa faida yako wewe, kama nilifunga na wewe ungepata wateja, kwa faida yetu sote wawili, au sio? Mimi ni faida, nimefanya kazi, lakini ile kazi apata uchingi baina mimi na wewe tajiri nani? Niambieni, mimi sifanyi kazi kwa tajiri yoyote. Msiniogope, nielezeni. Ule afanyao kazi kwa tajiri, yeye na tajiri yake apata uchingi? Si ndio ilivyo? Mimi sijawahi kufanya kazi kwa matajiri.
Niendezeni nyinyi, ima nyinyi matajiri au nyinyi mfanyishwa kazi. Jibu moja ale. Wewe kama tajiri jibu, rafiki yangu ametoka mapema yo angekuwa unijibu hachi. Mempa shughuli yo rafiki yangu Sajid Majidi hunifaa hapa kwa kujibu. Wewe na tajiri au wewe na mfanyikazi wako, anayefaidi katika ile kazi sana nani? Tajiri, au sio? Lakini yeye yule tajiri umwambie bwana, bwana ukifanya na pia ni maslahi kwa nani? Je, wewe unapofanya ibada kwa Mungu wako, Mungu anapata maslahi gani? Kuna maslahi Mungu apata? Ha? Lakini angalia Mwenyezi Mungu kwa kujipendekeza kwetu sisi atuambia walladhina yabituna lirabbihim, kwamba sisi humfanyia yeye. Tumfanyie, si hujifanyie sisi wenyewe. Lakini ulipofanya kwa ajili yake yeye kama Mungu, mimi nimelitambua ili ulonifanyia. Kwani wewe hahitaji ili ulofanyiwa? Ule tajiri hahitaji wewe ufungue ofisi, ule tajiri hahitaji wewe utukue gari uende nayo Nairobi au Uganda, au sio? Mungu hahitaji ibada yako? Jamanini, Mungu hahitaji ibada yetu? Yaani hii swala ya dhuhuri tuloswali Mungu alikuwa ahitajia? Lakini sisi tunahitaji nafasi ya kupewa kumwabudu yeye. Na ndiyo yeye akatangaza katika Qur'ani, lau anna awwalakum wa akhirakum ijtama'u fi sa'idin wahid. Haiwezekani hili, lakini tufaradhie inawezekana, watu wote ulimwenguni wakusanyike wote katika uwanja mmoja, kisha wawe ala atqa rajulin, ala atqa qalbi rajulin minkum, wawe wote ni kama moyo wa mtu mmoja tu anayemwabudu Mwenyezi Mungu. Yani sote lao waja wote wawe wema. Kuanzia leo teja ameata uteja, mzinzi ameata uzinzi, mlevi ameata ulevi, mkorofi ameata ukorofi, watu wote sasa ibada tutamue haya tasbihi tu kuruka, watu wote kila pale pale, kila aliyoko kama alopigwa statue, yani watu wote wamekuwa wema, waliokuwa jela kila mmoja. Je, hii yamaanisha katika ufalme wa Mwenyezi Mungu kumezidi chochote kwamba watu wote sasa waabudu? La. La. Subhanallah. Lakini yula yote Mungu akuonesha kwamba ukifanya jambo kwa ajili yangu mimi, mimi nalitambua. Ni wangapi leo wawafanyia matajiri zao kazi na tajiri asitambue? Wako hakuna. Lakini hakuna mfanyia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu asitambue ile kazi yake. Na hii ndio mara nyingi ukimwona mtu hulalamika, mimi bwana bosi wangu, mimi mimi mimi, kwa sababu wewe ulihata kumfanyia kutambuao. Ulipo hata kumfanyia kutambuao na anaoshukuru kufanyiwa, Mungu amekutesa uwafanyie ambaye hashukuru. Naambiwa viumbe wazito hawana shukurani, si ndio? Na mwenye shukurani hutaki kumkubali wewe, hutaki kumfanyia. Subhanallah. Na yoyote anayemfanyia Mwenyezi Mungu bila kutaka kushukuriwa, Mungu hukujalia na mpaka viumbe wakakushukuru. Bwana asante. Kwani hakuna matajiri wanaoshukuru wafanyikazi wao? Ha? Kama kuna matajiri ambao kwamba hawatambui kamwe ufanyalo, yeye akwambia mimi na wewe kwa kazi yako na mimi kwa pesa, lakini bwana asante bwana, hapa nilipofika singefika kama si bidii yako na taufiki ya nani? Amekuonesha kwamba mimi nimetambua lile unifanyialo. Kwani yule mwingine naye angelifanya hilo angepungua nini? Unajua kuna matajiri watu hufanya kazi, ile kazi hafanyi kazi ya tajiri, huyo na ile kazi ni yake. Kwa uzuri wa yule tajiri kuketi na yeye, kwa uzuri wa yule tajiri kuketi. Lakini kuna watu kukwambia wewe kazi yako na mimi mshahara wangu, mimi ni mshahara tu niekao hapa. Sasa huyu aloshukuriwa na hawa ni kwa ajili yeye afanya jambo kwa Mwenyezi Mungu na hahitaji kushukuriwa. Na Mungu subhanallah, Mungu utake usitake atakushukuru ukifanya. Na subhanallah, hata kama hakutokushukuru, kwani yeye hahitaji nini kwetu jamanini? Ki subhanallah, angalia ni Mungu wetu huyu. Sasa yasema walladhina yabituna lirabbihim, kwamba kuna watu mujue, mimi najua usiku mzima kazi yao yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, yani qiyaman kwanza huanza kusimama kisha akasujudu.
Maana yake huswali, maana yake hufanya ibada. Na ndio kwenye aya nyingine akatwambiaje, wabil ashari hum yastaghfirun amman huwa qanitun ana al-layli sajidan, lengo yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata. Ehe, ona Mwenyezi Mungu asema amman huwa qanit, qanit waqumu lillahi qanitin, nimekatikiwa kwenye ibada. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuelezea haya uyafanyayo mimi nayatambua. Mashaallah. Lakini je, sisi tunataka kumfanyia anayetambua? Akuhimiza fanya, lakini wewe unataka kuwafanyia watu na hawakutambui. Leo kuna watu wamepata vyeo vya kisiasa kwa kupitia watu, baada ya kupata wamewapiga teke wale, hakuna. Na kesho nao wale wale Mungu amewapa mitihani. Kuna watu Mungu amewapa mitihani, kazi yao kutumikia watu tu. Kuna watu Mungu amewajalia ngazi, watu wapande. Yeye unena wanasiasa si watu. Kesho leo kukianza siasa yeye ndo wa kwanza. Mfanyie Mungu atakutambua. Mfanyie Mungu atakutambua, wallahi yakutambua hapa kabla ya huko. Wewe fikiria anayekutambua hapa atakusahau huko? Sasa yule ambaye hapa hakukutambua huko ndo atakutambua? Subhanallah. Subhanallah. Mfanyie yeye, mfanyie yeye. Lolote ufanyalo fanya kwa ajili yake yeye. Kama alivyonena Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, innama nut'imukum liwajhi llah. Mimi hata nikilisha ni liwajhi. Sasa la nuridu minkum, si hataki, la hatutaki jazaan wala shukura, tahsan hatutaki. Salala tasanta hana. Ewe kwani umefanya kwa ajili yake? Utapewa hiyo asante, ndio itakuwa thawabu yako. Wewe fanya la nuridu minkum jazaan, na alama ya kuwa wewe utakia asante, mtu akwambia bwana asante kwa mmepata ile amana, si yangu, ni mtu amenipa nkwete. Ndio maana kweli umepata ngo nzuri ah. Wewe si la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mwingine atakutumia swaa kwa M-Pesa kisha akupigia simu, bwana nilikuwa na confirm kama wewe. Sasa wewe si nimekupa namba msimi mwenyewe. Ni mfano tunaelezea mimi, si haya si yangu. Yaani mtu amemtumia mtu, bwana namba yako ya M-Pesa ni ipi? Ni hii. Haya, mmemtumia futari nzuri. Kisha bado ye tena ametumia namba nyingine hataki kujulikana, kisha salamu alaykum, ilikuwa na confirm tu namba ndio, sio kama kwa makosa. Kwani wewe si ukituma ukuuliza jina ni fulani nani, jina mathalan nani, Saleh Said. Imekuja Saleh Said ndio. Lakini pengine sio kama ndiye Saleh Said ule. Basi wewe kama sio pia umepata thawabu. Kwani ikiwa Saleh Said mwingine Mungu hatakupa thawabu? Lakini la, wewe hukinai mpaka yule ajue kwamba wewe ndio umefanya nini. Sio. Jamani, ni hii Qur'ani tumeteremshiwa sisi ili tujue mfumo wa kuweza kwenda na maelezo yaliyomo ndani. Mungu atuambia wafanyao kwa ajili ya Mungu ni wale la nuridu minkum. Je, wewe ufanyapo ni la nuridu minkum? Pole bwana, kilikuwa kichache bwana, kwani mimi nimekulalamikia? Kwa hiyo sifa ya pili. Sifa ya tatu, walladhina yabituna lirabbihim, na wale ambao kwamba yabituna hukesha. Hukesha. Sasa kuna kukesha usiku mzima, kuna na kukesha masaa mawili. Na mtu kawaida hukesheshwa na jambo kwa kadiri ya kufungamana nalo lile jambo, au sio? Ndio, sio? Kuna mtu kwambia yana lilala kidogo nini, lilikuwa mafikra yana sikulala kabisa. Hutegemea limit ya lile jambo ambalo kwamba litakushughulisha moyo wako. Likikushughulisha 10% utakosa usingizi 10%, likikushughulisha 20 hiyo hivyo hivyo, likikushughulisha 100% utakosa usingizi 100%.
Wala ni urongo mtu kusema mimi mambo ya kukesha usiku siwezi bwana, siwezi. Huyapatwa na la kukesha, huyapatwa. Kuna siku litakupata hata ukapewa na dawa za usingizi hautokushika, hata ukapewa na dawa usingizi. Wewe ngojea tu siku ushikwe na kusabibu. Unajua kusabibu? Sisi watu wa Mombasa waita nini kusabibu? Sisi huita kusabibu, na sisi na lingine na la kizungu silizi kabisa. Kusabibu, ushikwe kidole cha kiwe chataka kusabibu kile. He, usiku ndo manake pale umetulia ndo huja kama mtu akakudunga msina. Kila ukitaka kufunga macho nini kidole ukuma, dole limefura lataka kufanya usaha, ile sisi huita kusabibu. Hulali. Na ukilala bado hakiyataka kusabibu, lakini kitaka kusabibu, baba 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 baba, mama yangu mama yangu. Au ushikwe na jino lina tundu baba. He, na ndo limeingia kitu usiku na daktari akwambia paka basi wewe kesho mapema ndo mapema mimi kulaliki. Sasa ikiwa waweza kukesha na matungu, wallahi waweza kukesha na raha. Lakini ya niinuke nswali tu nitasinzia. Kwa nini matungu husindi? Kwani yalosabibu mato yalalao nini? Yalalao nini? Si ni mato ndo yalalao? Kilo sabibu nchanda cha gumba cha mguu. We mato achana naye. Haiwezi. Kwa hiyo na wewe ikikushughulisha kwamba ibada ya Mwenyezi Mungu, wallahi mato hayalali. Wa ila Mwenyezi Mungu hangesema yabituna lirabbihim, hukesha usiku sujadan wa qiyama. Kazi yao ni kusujudu, kazi yao ni kusimama kwa kufanya ibada. Kuna watu hamu yao, raha yao ni usiku ingie. Kisha kuingia usiku khalas, wao ni yabituna lirabbihim. Ndio wale waliosema Mwenyezi Mungu wa bil ashari hum yastaghfirun. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, na wakilala ni muda mchache. Hulala kwa ajili ya kupata tahajjudi, kwa sababu huwezi kupata tahajjudi bila ya kulala. Hakuna swala ya tahajjudi bila ya kulala. Iko qiyamu layli bila ya kulala iko, lakini haina percentage nguvu, thawabu kubwa kuliko ile swala umeswaliisha kisha baada yake ukalala kisha ukainuka kwa ajili ya kuswali. Sio umeinuka by mistake, kumelipuka kitu kishtuka, ngoja nswali. Hii sio sawa, tutaiita tahajjudi, lakini si kama ile tahajjudi umekusudia haswa kuwata singizi. Manake wateni niwaambie kweli kitu kimoja. Utamsikia mtu, wajua mimi napata simu nyingi sana. Mimi haswa shughuli yangu ni ethical consultant. Na sina ofisi, ni wewe una masala yako, tusaidiane, tuangalie ndia gani tutaikezana. Utanipigia simu bwana kadhaa. Sasa utasikia mtu kwambia ustadhi nina hivi na hivi, hata naamka sana usiku kwa ajili ya hili jambo, lakini bado. Yaani wewe huinuka, wewe humjui Mungu usiku ila ukiwa na huyu ni tofauti na ule ainukae akiulizwa kwa nini wewe inuka usiku, basi napenda kuzungumza na wewe tu. Juzi tulitoa mfano hapa na ule alionijibu alikuwa mkweli. Kamuuliza kuna ule endao nyumbani mapema, akiulizwa kwa nini uenda nyumbani, ni usiku atakankaiwa. Manake kama ulikuwa kunapo pakukaa angekaa, au sio? Usiku kubaya siku hizi, kama ulikuwa sikubaya angekuwa huko nje. Lakini kuna mwingine, mbona uenda nyumbani mapema? Nitamani nikae na mke wangu bwana. Hao wote wamekwenda nyumbani, lakini je, wako sawa? Wako sawa wa? Sasa huyu ameinuka usiku na huyu ameinuka, lakini huyu ameinuka kwamba ustadh, mimi tunainuka usiku, lakini mke wangu kila siku asubuhi unaniambia sikutaki tena, mimi nainuka sana usiku. Huyu inuka ana shida ndo akainuka. Mwingine ukimuuliza mbona wewe inuka usiku, una matatizo? Sina tatizo lolote, nainuka raha yangu nizungumze na Mola. Je, hawa kwa Mola pia watakuwa wako sawa? Ha? Na wote wameinuka usiku. Kwa hiyo wewe jizoweshe kwamba wewe yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama mahabbatan. Na hili ndio alilolinena na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha alipomwona Mtume amesimama mpaka miguu imefura, Akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini wafanya haya? Waqad ghafara Allahu laka min ma taqaddama laka min dhanbika, Mungu ashakusamehe, asli wewe hufanyi madhambi, ya nini dharubu yote? Afala uhibbu an akuna abdan shakura. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Basi ikiwa faida yote hii ni opportunity yote Mungu alonipa, cheo chote hichi, basi na mimi ngasi siinuki kwa ajili ya kumshukuru yetu. Shukran lillah. Huna matatizo, inuka ushukuru. Angoje mpaka wewe apate ndio utainuka. Shukuru, alhamdulillah. Leo wangapi wako hospitali hutoa pumzi kwa mabomba, wewe free, watu tena wengine tena na ukoroma, ukilala mtaa mzima haulali. Tufikiri he. Shukuru, alhamdulillah, Mungu amekupa afya mpaka ukoroma namna hiyo. Tufikiri ng'ombe utolewa roho, wendani wako watiziwe oksijeni kila mahala. Alhamdulillah, neema. Basi inuka tu, shukran lillah, alhamdulillah. Wewe watembea, angalia wengine wana magongo, wewe na magongo, wengine mpaka kwa kigari, wewe kwa kigari, wengine hata hawaitambui, wako kwenye koma. Kila mmoja ukiangalia hali utamwona mwendani wako kwenye hali mbaya zaidi. Niwahi kukitoa kisa hapa na nikimalizia nacho hicho leo. Bwana mmoja siku ya Idi, bwana, siku ya Idi mmetoka kuswali Idi, maskini nena angalau pengine tapata mtu anipenga mikate ya mayai ndaye mshishie asubuhi siku ya Idi, mmepata mtu kampa embe. Ah! Ya Rabbi, hii si uadilifu. Yeye umwambia Mungu si uadilifu. Salala Idi yote huntole mtu akanipanga keki za fayazi, hunipa embe, hela kuna kula embe Idi nzima kuna kula embe. Wallahi sangine watu nena Mwenyezi Mungu mwadilifu, lakini hapa Mungu amekula kona. Haula wala quwwata. Haya, mmekwenda zake nyumbani, lakini ndaye mshishie, mmeketi dirishani, mawazo humpita, kalikata lembe kala kalitupa lile ganda. Kumbe lile ganda litupapo pale chini kuna maskini ameketi, likitupa lile ganda melitukua kala, kainua mikono, alhamdulillah, Mungu hamtupi mja wake Idi angalau sikupata embe, mmepata ganda la embe. Yeye huku hulalamika kuwa Mungu umempa embe, mwendani wake ushukuru kuwa Mungu amempa ganda la embe. Subhanallah. Angalieni, angalieni jamanini, hakuna mbaya walioko kwenye hali ya mwisho. Mahma wewe utakaposhtakia, kuna watu wana makubwa zaidi zaidi na zaidi na zaidi, na shukuru. Hakuna lilobakia ila useme alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Wallahi, wallahi, hali ulionayo wewe, ile ulionayo wewe, mwendani wako ana hali mbaya zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu sangine hukusahauzisha, hakakusahauzisha, pengine usitake kuelewa sijui nini sijui nini sijui nini, lakini hey, lao ungejua hali ya wendani wako sasa hivi. Nenda wewe jenerali hospitali pale, utajua wewe neema uliokuwa nayo. Ingia kitengo cha matajiri ICU, manake ICU maskini ataingia vipi? Takufa huku huku nde. Manake huingii mpaka uweke nini? Deposit. Hizo deposit atapata. Sasa tatizo si deposit kuweka, tatizo atatoka mzima. Manake na akifa hatoki pia hospitali mpaka ulipe nini? Deni. Imekuwa sasa baada ya huduma wewe umempeka mgonjwa, hurudishiwa maiti. Manake angalau hakurudishi vile vile mgonjwa, kurudishia maiti haswa. Na si tu sio kwa wenda kutukua maiti wakwambia miskini umekuwa kutukua maiti, hamtukue tukua maiti ete chetu. He, mimi niwape senti nyinyi mnipe maiti, tukweni mwenyewe. Tanifani mimi? Ah, maana sasa balaa haya. Shukuru, alhamdulillah. Wewe uko kwenye neema, uko msikitini, utafuturu nini? Usijali, usibabaike. Yeye ametukua ahadi, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi. Lazima hakikisha wewe kuwa na yakini uko hai wewe, ajua yeye. Wajua, nikwambia kitu kimoja, Vitu viwili hivi ikiwa wewe hujui vitakufikia vipi, hivyo vajua vitakufikia vipi. Leo wewe una network, una simu katika, una line ya simu katika simu yako, sawa? Ha? Wewe waitia tu ile network itakuja vipi? Hii line nikishakuitia yajua hii simu itaitoa wapi network. Wewe kuwa na roho tu. Ukishakuwa na roho, hivi vitu viwili ujua riziki itakujia vipi, yajua ile riziki ende hivi ende hivi, na mauti ya kujua yashasetiwa pa. We nenda huku riziki itakufuata, nenda panda juu itakufuata, shuka chini kabisa, wendapo riziki itakufuata. Kadhalika na mauti. Mauti yajua ingia utakapo, yajua namna ya kufuata. Usiwe na hamu nayo, usiwe na hamu na riziki, usiwe na hamu na mauti. Kuwa na hamu baada ya mauti utakuwa kwenye hali gani? Hilo ndio liweke sana katika mawazo yako. Baada ya kuwa wewe umekufa utakuwa na hali gani? Lakini hamu mwingine, hamu mimi hufa, hakuna afaye kwa hamu, wala hakuna aso atakufa kwa hajali mauti. Mimi sijali, mimi nitaka kufa. Utakufa kweli? Kufa si kwa kutaka, wala kufa si kwa kuogopa. Haimaanishi ukiogopa mauti ndio utaishi, na haimaanishi ukitamani mauti ndio hutokufa. Kwa hiyo wewe usibabaike, vitu viwili hivi usibabaike. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie ni katika hao waja ambao kwamba yabituna lirabbihim qiyama sujadan. Inshallah kesho tutakuelezea faida ya qiyamul laili ni nini, kuna natija gani, kuna umuhimu gani, kuna uzuri gani. Je, tumehimizwa kiasi gani tusimame usiku na wasimamao usiku wana faida gani? Insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.